Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim, nimerejea tena tena kwa kasi zaidi, na sasa ni wasaa wa mada ya siku. Leo tutakuwa na mada mbili. Mada ya kwanza tutaangazia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nchini, ambapo ripoti hiyo imewasilishwa jana bungeni mjini Dodoma. Ni ripoti ya mwaka wa fedha 2017 2018 2019. Ripoti hiyo imebainisha hali mbaya ya kifedha kwa mashirika ya umma, matumizi mabaya ya fedha kwa vyama vya siasa, na kudai kuwa katika ripoti hiyo pia mapendekezo 80 pekee kati ya 350 yalifanywa kazi kikamilifu. Ninaye mchambuzi wa masuala haya ama mfuatiliaji wa karibu wa masuala haya, ambapo wao wana taasisi inaitwa Wajibu inayoshughulika na masuala ya uwajibikaji wa kifedha kwa umma, Public Financial Accountability kwa lugha ya Kiingereza. Anaitwa Jackson Mmari, yeye ni meneja wa fedha kutoka taasisi hiyo ya Wajibu. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama Alhaji.
Kwema bwana. Wengi wanaweza wakashangaa naposema ripoti imewasilishwa bungeni jana Dodoma, na kisha baadaye CAG, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Tanzania akaitisha press conference, mkutano na waandishi wa habari na kisha kuanza kuelezea baadhi ya maeneo.
Kwema kabisa. Ndio.
Ripoti ni kubwa, lakini yale ni baadhi tu ya maeneo ambayo ameeleza. Utaratibu ukoje ili tuweze kufahamiana kuanzia hapo?
Asante sana kama ulivyonitambulisha. Naitwa Jackson Mmari, nafanya kazi taasisi ya Wajibu, na taasisi ile ambayo iko chini ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mstaafu Mr.
Sawa sawa. Ndiyo, ndiyo.
Ludovick Utouh inadili na masuala ya uwajibikaji hasa wa kifedha Tanzania. Na kwa kuanza tu na swali lako la utaratibu wa kuwasilisha ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kwanza ikumbuke kwamba ofisi ile ipo kikatiba na masuala yake yanasimamiwa kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia ina sheria ya ukaguzi wa umma ya mwaka 2008 kama na marekebisho yake.
Ndiyo.
Sasa swala la uwasilishwaji wa ile ripoti linasimamiwa na katiba ibara ya 143 na kifungu kidogo cha 4 ambacho kifungu kile kinatamka bayana kwamba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali atakapotoa taarifa zake kwa mujibu wa kifungu kidogo ibara ndogo ya pili, ataziwasilisha ripoti zile au taarifa zile kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na atatakiwa kufanya vile kabla ama ifikapo tarehe 31 Machi ya kila mwaka, kitu ambacho mwaka huu tunashukuru na tunaipongeza ofisi imeendelea kutoa ripoti zile, kuziwasilisha ripoti zile kwa Mheshimiwa Rais ndani ya muda.
Bara 143. Ndiyo.
Mwaka huu ziliwasilishwa tarehe 28.
Ndiyo.
Ikumbuke kwamba zinapowasilishwa kwa Mheshimiwa Rais, ripoti zile bado hazijawa taarifa za wazi, na katiba ibara hiyo hiyo ya 143 ibara ndogo ya 4 inaendelea kwa kusema kwamba Mheshimiwa Rais atatakiwa kuwateua au kuwaagiza watu wanaohusika waziwasilishe ripoti zile bungeni.
Sawa.
Na imesema bayana kwamba itatakiwa kitendo hicho kifanyike katika mkutano unaofuata wa bunge mara baada ya kuwa ripoti hizo zimepokelewa na ndani ya siku 7 tangu kuanza kwa mkutano huo. Na tunafurahi kwamba katiba imeendelea kutekelezwa na jana bunge zilipokea ripoti hizo kwa kupitia mawaziri ambao walipewa majukumu ya kuziwasilisha ripoti zile. Tuliona naibu waziri wa fedha aliwasilisha, naibu waziri wa maji aliwasilisha. Kwa hiyo baada ya kufanya kitendo kile, katiba inatamka kwamba ripoti zile sasa zitakuwa wazi kwa jamii, na mara zinapokuwa wazi kwa jamii ndipo unapoona sasa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inachukua sasa jukumu la kuwaita waandishi wa habari na kuweza kuwadadavulia baadhi ya mambo machache ambayo yapo. Na Kitendo hicho kimekuwa kikifanyika kwa utamaduni huo kwa miaka yote mingi iliyopita, na tunashukuru kwamba hata jana wananchi wamepata fursa ya kuipata ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2017 18.
Ndio. Ndio. 2017 18.
18. Asante sana.
Naamini kabisa huo ndio utaratibu na ndivyo ambavyo umefanyika jana. Ripoti iliwasilishwa kwa Mheshimiwa Rais ikiwa kama confidential, siri, baadaye kama ulivyosema Rais akateua baadhi ya watu akawasilisha bungeni, na jana sasa baada ya kuwasilishwa bungeni ikawa sasa ndo sehemu ya kufahamu sasa nini ambacho kilichopo. Nakushukuru sana kwa kunifahamisha hivyo. Watu wengi walikuwa hatufahamu bwana ilikuwaje na hivyo. Nakushukuru sana. Sasa tumesikia bunge kama ulivyosema limeipokea ripoti hiyo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ripoti hizi ina maana gani kwa wananchi wa kawaida?
Ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni ripoti ya mwananchi wa kawaida, kwamba Mtanzania ndio mlipa kodi, Mtanzania ndio ambaye serikali inabeba jukumu la kusimamia rasilimali za nchi kwa niaba yake. Kwa hiyo swala la kwanza kabisa, Mtanzania ana haki ya kujua kwa mwaka ulioisha au uliopita bajeti ambayo iliidhinishwa na wawakilishi wake pale bungeni ilitekelezwa kwa namna gani na rasilimali hizo zilisimamiwa kwa kiwango gani katika mwaka husika. Lakini pia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inaisaidia pia serikali kuona mifumo gani na maeneo gani ya usimamizi wa rasilimali bado yanahitaji kufanyiwa maboresho zaidi. Na baadhi ya maboresho huwa yeye mwenyewe mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anayataja ambayo yanatakiwa kufanyiwa maboresho, kwa sababu mifumo ya usimamizi wa fedha si kama ulinzi wa ukuta, kusema kwamba nimeshajenga ukuta basi nimeshazuia.
Sawa sawa.
Inahitaji kufanyiwa mapitio ya mara kwa mara na kufanyiwa marekebisho kulingana na mazingira, lakini pia kulingana na namna changamoto zinavyoendelea kuibuka. Kwa hiyo ni ripoti ya msingi sana ambayo kila mwaka inatakiwa ipatikane, iwekwe wazi kwa wananchi na wabunge nao waweze kuitumia katika kuisimamia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mambo yanabadilika badilika, kwa hiyo lazima pawepo ufuatiliaji.
Ndiyo.
Lakini sasa tuna wakaguzi wa ndani wanashirikiana vipi na mkaguzi mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali?
Ndiyo. Ikumbuke kwamba mkaguzi wa ndani ni sehemu ya watumishi wa taasisi. Kwa hiyo yeye anaendelea kuangalia utendaji wa ile mifumo siku kwa siku na kutoa mapendekezo ya maboresho siku kwa siku. Kwa hiyo utaona kwamba anapokuja mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, katika vitu vya kwanza ambavyo anaviangalia ni kuzipitia zile ripoti za mdhibiti wa ndani na kuona kuna maeneo gani ya vihatarishi. Kwa hiyo inamsaidia katika kupanga ni maeneo gani ayatilie msisitizo zaidi kwenye kufanya ukaguzi wake.
Baada ya jana kuwasilishwa bungeni na tukapata zile dondoo, nini ambacho kinachofuata?
Sasa hivi ni waase wa Tanzania. Ripoti zile zimewasilishwa ni ripoti takribani 17. Zingine zina peji 500, peji 600. Kabla ya kuingia kwenye mijadala mizito sana, tuchukue muda tuzisome kwa makini.
Tuzisome.
Tuchukue muda tuchambue yale mambo ambayo yapo mle ndani ya ile ripoti kwa umakini, alafu sasa ndio tuingie kwenye mijadala mizito. Ndio maana ningependa, najua leo na jana imeanza mijadala, leo iwe ni katika kupata dondoo ya nini kipo ndani, lakini kusema kwamba mijadala ya kina zaidi bado Watanzania wanahitaji muda, wazisome kwa umakini zaidi. Ili
Na kama ulivyosema kwamba jana tu imewasilishwa, pameibuka discussion, ni mijadala hasa kwenye mitandao ya kijamii, watu wamekuwa wakijadiliana mara hivi mambo mbalimbali. Swala hili wajibu mnalichukuliaje?
cha kwanza tunafurahi kwa sababu sasa jamii inaamka. Kumbuke kwamba miaka ya nyuma sana ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ilikuwa ni nadra kuikuta ikijadiliwa kwa Kwenye jamii. Ikaja waandishi wa habari, wanahabari wakapata interest, nao pia wakawa wanaandika kwa takriban wiki moja, wiki mbili. Lakini taasisi ya Wajibu, moja ya lengo letu ni kufanya hii mijadala ya ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali iweze kwenda mwaka mzima. Yaani kwamba kila mwaka ripoti inavyotoka mpaka inapokuja kutoka ripoti nyingine, tuwe tunaendelea kuijadili. Isiwe ni kitu cha kujadili kama imetokea leo tu tujadili.
Tuendelee kujadili.
Tuendelee kujadili kwa mwaka mzima.
Ukitazama ripoti ya mwaka jana na mwaka huu, hali ikoje?
Nimeona kuna maboresho katika uandaaji wa hesabu za serikali. Na hiki nafikiri ni kufuata hali ya hati zilizotolewa. Utaona kwamba kwa mwaka 2016, 15 16 hati safi zilikuwa ni asilimia 86. Lakini mwaka 2016 17 hati safi zikaongezeka mpaka kufika asilimia 90. Na mwaka huu ambao tunauzungumzia mwaka 2017 18 hati safi zimekuwa asilimia 97. Na utaona kwamba kwa mwaka huu 2017 18 hati zisizoridhisha na hati mbaya nchi nzima ni taasisi mbili tu. Na utaona kwamba kwa mwaka 2016 17 hati zenye shaka zilikuwa 7 katika serikali kuu ambapo ilipata vyama vya siasa. Lakini mwaka huu vyama vya siasa hivyo 7 vingi ambavyo vilikuwa kwenye mwenendo huo vimepanda mpaka sasa hivi vimepata hati, niseme hati isiyoridhisha, lakini haijapata ile hati ambayo ni kama ambavyo mwaka jana. Kwa kuna improvement ambayo inaendelea kutokea.
Kuna mwaka jana tulishuhudia halmashauri zilinyoshewa vidole sana kutokana na kupokea hati chafu. Mwaka huu vipi? Halmashauri zimeongezeka, zimepungua?
Niseme halmashauri zimepungua isipokuwa halmashauri ya Kigoma Ujiji na halmashauri nafikiri ya jina limenitoka kidogo, ni halmashauri mbili ambazo ndizo zimepata hati isiyoridhisha na hati mbaya.
Kuna swala la hali mbaya ya kifedha katika mashirika ya umma na matumizi ya fedha kwa vyama vya kisiasa. Ndio kuwa kwamba matumizi ya fedha yakuwa mazuri sana na maeneo ambayo yamegusiwa katika ripoti hii
Ni kweli, na kama nilivyosema mwanzo, mwaka jana vyama vya siasa 7 vilipata hati mbaya. Mwaka huu vimeruka kutoka kwenye hati mbaya, vimeruka kutoka kwenye hati isiyoridhisha, wamepata hati yenye shaka. Kwa hiyo tunaona kuna improvement, ingawa bado kuna maeneo ambayo ni kweli yanahitaji kufanyiwa marekebisho ili kuweza kuyaboresha.
yanahitaji kufanya. Ripoti ya CAG imekuwa ikitoa mapendekezo mbalimbali. Je, yanatekelezwa?
Nalo pia ni eneo ambalo ukizisoma zile ripoti unaona kwamba kuna improvement. Utaona kwamba mwaka 2015 16 utekelezaji ulikuwa ni asilimia 14 tu. Mwaka 2016 17 utekelezaji ukapanda mpaka kufika asilimia 21. Na mwaka huu umefika asilimia 22.9, karibia na asilimia 23. Kwa hiyo serikali inaonyesha kwamba inayachukua mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na inayafanyia kazi. Lakini bado spidi hii tunaomba iendelee namna hii ili siku moja tufike at least asilimia 60, 70 ya mapendekezo
Kwa maana hiyo ni kwamba kati ya mapendekezo 350, 80 pekee ndio yamefanyiwa kazi.
kikamilifu.
Hiyo inatoa taswira kwamba kazi inafanyika, ama ndio hiyo tunaenda kama kinyonga, mwendo wa kinyonga.
Ukilinganisha na mwaka jana tunaongeza mwendo.
Au mwaka jana ilikuwa ndo mbaya zaidi? Mwaka jana ilikuwaje? Kwa sababu hapa okay,
Ilikuwa asilimia 21 tu. Kwa mwaka huu tuko asilimia 22.9. Tuongeze kasi zaidi.
tuongeze kasi zaidi.
Kwa hiyo tushukuru hata 80 kutekelezwa kati ya 350. Sawa. Kuna orodha ya ripoti zilizotolewa mwaka huu. Kuna ripoti za ufanisi. Wajibu mnasema nini kuhusiana na hii ripoti za ufanisi?
Hiyo ni sehemu nyingine ambayo utaona kwenye midahalo mingi halijaonekana sana, lakini sisi kama taasisi ya Wajibu tunasema ni sehemu nyingine ya ripoti ambayo kundi la ripoti ambalo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali analitoa, na ni sehemu ambayo tungesisitiza sana wananchi wazisome ripoti hizo na wazijadili kwa kina, kwa sababu utaona kwamba tuanze kwa kuipongeza ofisi ya CAG. Mwaka juzi walitoa ripoti 9, mwaka jana wametoa ripoti 10, mwaka huu wametoa ripoti 11. Na kufanya ukaguzi wa ufanisi kwanza inahitaji uwe na wanasema multidiscipline group of people, kwamba uwe na watu ambao wana uelewa wa sekta na nyanja mbalimbali.
Ndiyo.
Na tunaona kwa sababu ripoti hizi zinafanyika na zinaongezeka, ina maana ofisi ile ya CAG inakuwa kwenye eneo hilo. Lakini ukiziangalia aina ya ripoti ambazo zimekuwa zikitolewa zinazolenga ufanisi, utaona ukifuatilia mtiririko kwa miaka hii mitatu, inaonekana ofisi ya CAG nayo imeweka kipaumbele sana kwenye lile lengo la taifa la kufikia uchumi wa kati kwa kupitia viwanda. Na ndio maana utaona ripoti zake nyingi zinakuwa zinalenga kwenye elimu, kilimo, maji, afya na usafirishaji. Na mwaka huu zimetoka ripoti 11. Ripoti hizi zinaonesha namna gani sekta fulani au mfumo fulani unafanya kazi. Kwa hiyo mara nyingi tukipata maboresho kwenye ripoti za ufanisi, maboresho yale yanakuwa na athari chanya na kubwa kwa sekta kubwa katika taifa letu. Ingawa katika mwaka huu utaona kwamba kulikuwa kuna ripoti ya utekelezaji wa miradi ya maji, nayo pia ina mambo ambayo yamebainishwa. Na moja ya jambo ambalo limezungumziwa kwa kina au kwa kiasi kikubwa ni ufanyaji wa uchambuzi yakinifu kabla ya utekelezaji wa miradi. Na ripoti ile imeonyesha changamoto zake. Kwa hiyo ningeshauri Watanzania waifunue ripoti ile, waisome, na bunge lisome ripoti ile ili iweze kufanya maboresho zaidi.
Inaonekana sio kazi ndogo, na inaonekana inatumia ofisi ya mdhibiti na mkaguzi wanatumia fedha ili kuhakikisha wanapata hizi taarifa kwa kutuma watu wataalamu kufuatilia. Tulikuwa tunasikia na tuliwahi hata kulisikia hilo likisemwa, kuna bajeti ni ndogo sana inayotengwa katika ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, na waliomba waongezewe bajeti ili kuweza kufanya shughuli zao kwa ufanisi zaidi. Hili nalo unalizungumziaje nyie kama Wajibu?
Sisi kama Wajibu katika kupitia ripoti za CAG, nafikiri kwenye ripoti ya mwaka 2015-16 kuna moja ya sehemu ambapo niliona mdhibiti alilitaja hili kwamba ni changamoto kwa ofisi yake. Kwa hiyo tushauri watu ambao wanahusika wakati wa upangaji wa bajeti wakae wajadiliane kwa kina ni bajeti kiasi gani ambayo ni toshelevu kwa taasisi ile na iweze kutolewa ili taasisi iweze kuwa na ufanisi na iweze kuleta tija kwa wananchi.
Kumekuwepo na nia wazi ya serikali ya awamu ya 5 katika kupambana na rushwa na ubadhirifu. Je, ripoti hii itakuwa na mchango wowote katika mapambano hayo?
Ndio.
Kwa namna gani?
Sisi kama Wajibu tunasema ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ina mchango mkubwa katika mapambano ya rushwa na ubadhirifu. Na hii ni kutokana na kwamba mara baada ya ripoti ile inapokuwa inatolewa, ile ripoti inabainisha maeneo ambayo yanaonesha kwamba kuna viashiria vya kuwepo na vitendo vya rushwa na ubadhirifu. Sasa baada ya ripoti ile kutolewa, sisi kama Wajibu tuna vyombo vingine ambavyo vinahusika na mapambano dhidi ya rushwa kama PCCB kuichukua ripoti ile, kuyaainisha yale maeneo na kuyafanyia uchunguzi wa kina sasa ili kuweza kubaini ni vitendo gani vilifanyika na wahusika ili waweze kuchukuliwa hatua stahiki.
Ndiyo.
Na utaona kwamba ukiwa unapitia ripoti hii utaona kuna baadhi ya maeneo inaonyesha kwamba malipo yamefanyika mara mbili, kuna malipo yamefanyika lakini huduma hazikutolewa.
Malipo hewa.
Utaona kwamba kuna wakandarasi ambao walikuwa na mikataba, mmoja akatolewa akaletwa mkandarasi mwingine ambaye bei yake ni asilimia 120 zaidi ya yule wa kwanza, kwa kigezo kwamba yule wa kwanza amechelewa kufanya kazi. Sasa maeneo kama hayo ni vizuri sasa hizi taasisi za uchunguzi na taasisi za usimamizi wa sheria zikayafanyia uchunguzi wa kina zaidi kubaini ni nini kilitokea mpaka vitu hivyo vikafanyika, na kama kweli kuna mazingira au kuna watu ambao wanahusika na ubadhilifu, basi waweze kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo sisi tunaona ni ripoti ya msingi sana ili kuweza kuweka kwa vitendo ile nia ambayo imeonekana dhahiri ya serikali ya awamu ya tano ya kupambana na vitendo hivi vya ubadhilifu.
Umesema vizuri, kuna maeneo mengine mafunzo yameandaliwa lakini kumbe ni mafunzo hewa na watu wakalipwa. Vitu kama hivyo nimepitia katika zile dondoo za ile ripoti ya mdhibiti, nimeviona. Kwa hivyo umesema vizuri kwamba ni baadhi ya maeneo ambayo taasisi za kupambana na rushwa ziweze kufuatilia na kupata kujua uhalisia. Sasa ukiangalia ripoti ya mwaka jana na mwaka huu, changamoto zimebadilika au zimebaki kuwa ni zile zile?
Kuna baadhi ya matatizo au changamoto ambazo zilikuwepo miaka iliyopita, miaka hii zinaonekana hazipo kwenye ripoti. Na tunaamini kama hazipo kwenye ripoti, yamkini hazipo kule kwenye maeneo ya utekelezaji. Lakini utaona eneo la manunuzi na usimamizi wa mikataba bado limeonyesha kuwa na changamoto, na utaona kwamba bado kuna manunuzi ambayo yanafanyika bila kuidhinishwa na bodi za zabuni za taasisi husika. Inaonekana kwamba kuna manunuzi ambayo yanafanyika bila kuwa na ushindani, lakini pia kuna manunuzi ambayo yanafanyika bila kuwa na mikataba ya halali. Kwa hiyo ni maeneo ambayo mwaka jana yalikuwepo, mwaka juzi yalikuwepo na bado mwaka huu yapo. Kwa hiyo tungehimiza bunge na serikali, ambao kwa serikali tunaomba vyombo ambavyo vinasimamia sheria visimamie kwa juhudi zaidi ili maeneo haya yasiwe yanajitokeza mara kwa mara.
Shida ni nini katika ili eneo la manunuzi limekuwa likijitokeza tokeza sana na ndilo ambalo limekuwa likisababisha hali hii ambayo inatajwa hivi sasa?
Kwanza niseme eneo la manunuzi, ukiangalia bajeti nzima ya serikali inavyoidhinishwa, takriban 60% kwenda juu inaenda kwenye sehemu ya manunuzi. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana ya matumizi ya serikali inapita huko. Kwa hiyo ni sehemu ambayo iko tuseme yani ni eneo ambayo ina vihatarishi vingi zaidi. Kwa hiyo mapitio ya mara kwa mara ya sheria ya manunuzi, mapitio ya mara kwa mara ya mifumo inayotumika katika kufanya taratibu za manunuzi, lakini pia uwazi, kuwepo na uwazi mkubwa zaidi katika ule mchakato mzima wa manunuzi, kuanzia mchakato unaanza mpaka unapoisha. Nafikiri kutakapokuwepo na uwazi kidogo inaweza ikachangia kupunguza.
Ukilinganisha tuko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, wenzetu wanafanyaje katika masuala kama haya?
Kwa haraka haraka naweza nikachukua mfano wa Kenya kwenye mfumo wao wa manunuzi na Tanzania, changamoto zinalingana. Ukiangalia changamoto zinalingana, na sehemu kubwa ambapo mfumo unaonekana kwamba una kidogo haujafanyiwa kazi sana, ni sehemu ya uwazi. Sehemu ya uwazi.
Ni sehemu ya wazi.
Yes.
Kwa ujumla wake, wewe kwa ripoti hii na yale ambayo yametolewa jana, unaitafsiri vipi?
Nikitazama ripoti ya mwaka huu na ya mwaka jana pamoja na changamoto zake kama nilivyosema, kunaonekana kuna uboreshaji kwenye uandaaji wa hesabu za serikali, ambacho ni kitu kizuri, ni kitu kizuri sana.
Sawa sawa. Ni kitu kizuri. Unahisi kuna Kuna maeneo ambayo yamekuwa yakijirudia katika kufanya vibaya.
Tuseme katika kufanya vibaya, tuseme kwamba yapo maeneo ambayo yametajwa mwaka jana, inawezekana yamefanyiwa kazi, lakini bado hayajawa bora vile ambavyo inastahili. Kwa hiyo tutoe rai kwamba yaendelee kuboreshwa zaidi.
Nini kinachochelewesha mambo yao kuchukuliwa hatua kwa haraka? Uchunguzi ama ni kitu gani?
Ikumbuke kwamba mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu ya hesabu za serikali yanaweza kugawanywa katika maeneo matatu. Kuli yako mapendekezo ambayo unaweza ukayafanyia kazi ndani ya muda mfupi, yako mapendekezo ambayo utayafanyia ndani ya muda wa kati, na yako yale ambayo unayafanyia kazi kwa muda mrefu. Na mapendekezo haya ya muda mrefu ni yale ambayo yanahitaji kiasi kikubwa cha fedha ama yanahitaji mabadiliko makubwa ya sheria. Kwa hiyo maeneo kama haya mara nyingi unaweza ukakuta yanaweza yakakaa kwa mwaka mmoja au miwili, lakini ni jukumu letu sisi kama Watanzania kuendelea kuikumbusha serikali, wabunge kuhimiza serikali ili maeneo haya hatimaye yaweze kuboreshwa.
Yaweze kuchukuliwa hatua. Mtazamaji unayetufuatilia kipindi ni Morning Trumpet. Niko hapa na mfuatiliaji wa masuala haya ya fedha akitokea taasisi ya Wajibu akijulikana kama Jackson Mmari. Jackson, labda kwa nukta hii, kwa sababu ripoti yenyewe bado hatukuisoma sana na ndio imetoka jana, yako mengi, mambo mengi ambayo tunapaswa kuyapitia ili kujua zaidi. Kwa nukta hii labda nikupe nafasi na dakika chache ili uweze kutueleza nini ambacho kinapaswa kufanywa kuanzia hivi sasa, wakati tukisubiri majadiliano makubwa yakiendelea huko bungeni juu ya ripoti hii ya CAG.
Cha kwanza kwa kumalizia ni waombe wadau mbalimbali wa uwajibikaji nchini, hasa asasi za kijamii, wazipitie ripoti hizi, wazirahisishe, wazifanyie uchambuzi. Wako wananchi wengi sana wangetamani kuzipata taarifa hizi zilizomo, lakini kwa namna ripoti ile ilivyo, aidha wanaweza wakachoshwa kuisoma, ni kubwa sana, ama wakashindwa kuielewa kwa ufasaha. Kwa hiyo wadau mbalimbali, wanahabari waendelee kutoa vile vitu vilivyopo mle ndani na kuvipeleka kwa wananchi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa bunge, yapo mapendekezo ambayo yanatolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hayawezi kutekelezeka pasipo kwanza kuanza kwenye mchakato wa bajeti, kwa maana ya kwamba kutengewa fedha ili jambo hilo liweze kutekelezeka, kubadilisha baadhi ya vifungu vya sheria ya fedha ili jambo hilo liweze kutekelezeka. Kwa hiyo bunge lipitie hizi ripoti, na katika kipindi hiki cha bunge hili la bajeti, basi itumie fursa hiyo katika kuanza kuingiza mchakato wa utekelezaji wa baadhi ya mapendekezo. Lakini sehemu ya pili ni kwa serikali kwamba yapokee mapendekezo haya, tunaishauri na kuiomba serikali yapokee mapendekezo haya, ifanye majadiliano na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali katika yale maeneo ambayo labda yanaonekana hayaeleweka vizuri kwa pande zote mbili, na wajadiliane na kuona namna bora ya kutekeleza mapendekezo haya ili hatima yake miaka inayofuata mapendekezo kama haya yasitokee. Nafikiri hayo ndio ya kwetu sisi kama taasisi ya WAJIBU.
Nafikiri umesema vizuri kabisa kwamba tuchukue baadhi ya maeneo tuyatafsiri kwa lugha rahisi ambapo wananchi wanaweza wakaelewa, kwa sababu mambo yale ya kihasibu na mambo ya kihasibu inabidi, lakini si imekuwa ikifanyika hivyo hata kwa miaka mingi iliyopita.
Kwa mfano taasisi ya WAJIBU tumekuwa tukitoa ripoti hizo, na tuahidi kwamba kwa mwaka huu tunaweza tukatoa ripoti hizo, na mwaka jana tulitoa ripoti 4, mwaka huu tunaweza tukatoa 4 vile vile, ama tukaenda mbele zaidi tukatoa 5. Kwa tunakaribisha na wadau wengine nao pia wafanye hivyo.
Ni nyingi, ripoti 11 ni nyingi. Ni 11, 17 ni nyingi.
17 ni nyingi.
Kwa hiyo hiyo inabidi tuangalie yale maeneo ambayo yamekuwa labda yenye nani sana.
Nashukuru sana Jackson kwa kushirikiana nasi asubuhi hii, na nikutakie kila la heri. Tutakuita tena kwa sababu jambo hili bado ripoti hizo kama umesema ni 17, na inabidi tuzipitie baadhi ya maeneo tuyapitie ili kuona jambo gani tulijadili zaidi kwa kina na kumwezesha mwananchi kuelewa zaidi kwa lugha rahisi, na ili kujua yupo katika nafasi gani na yeye kuhakikisha basi anafuatilia uwajibikaji kama tunavyosema. Nakushukuru sana Bwana Jackson Mmari kwa kushirikiana nami asubuhi.
Asante sana,
Nikutakie kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yako ya kila siku.
na tuendelee kwa.
Mtazamaji, nawe nakushukuru kwa kunifuatilia, na sasa